Go, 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 go.
Kupunguza kilo 27 katika wiki 29. Wapenzi wa mazoezi hufanyia mazoezi yao hapa siku 4 kwa wiki chini ya ukufunzi wa mtaalamu wa mazoezi Bernice Asiedu.
Sasa mazoezi ndiyo wimbi jipya nchini Ghana. Watu wanajitokeza kuonyesha namna walivyokosa usalama.
Mimi hujiambia ninaweza kufanya haya yote nyumbani kwangu, lakini ni Bernice anayenifokia kila mara, akinichosha. Hiyo hunipa motisha kuendelea.
Kambi hii ya mazoezi inayowashirikisha wanawake pekee na kudumu wiki 8 ilianza miaka 3 iliyopita na inaitwa Fitvolution.
Nadhani tumejifunza namna ya kusikiliza mwili wako. Najua wakati mwili wangu unahitaji mazoezi.
Bernice Asiedu anasema uzoefu wa tabia za mazoezi ya kimataifa ulianza wakati akiwa mtoto kwa kuwatazama raia wa kigeni wakifanya mazoezi ya kukimbia.
Hicho sio kitu tulichokizoea katika jamii yangu. Wao pekee ndio ungewaona wakikimbia saa za asubuhi au jioni, na tungewafanyia utani.
Anaihamasisha jamii inayokuwa kuingia katika mbinu mpya ya maisha.
Nilianza kuweka picha za chakula ninachopika, maandalizi ya chakula changu, kifungua kinywa cha mchana kwenye mtandao wa kijamii.
Sasa wateja wake wa Fitvolution hubadilishana maelezo ya aina hiyo na marafiki zao ili kubakia katika mkondo sahihi. Irene Dankwa hutoa ushauri wa lishe. Kwenye tovuti yake ya Olime Health, watu wanaweza kujifahamisha kuhusu vyakula vyenye afya. Kuyatembelea maduka ya mitindo ya kimagharibi ya vyakula vya kuliwa papo hapo kumeanza kuwa ishara ya hadhi ambayo pia huathiri afya ya watu.
Kipato kimeongezeka kwa watu. Hawali tu vyakula ambavyo si vyenye afya, bali pia wanakula kwa kiasi kikubwa. Watu walikuwa wakila vyakula vyenye wanga kama vile mihogo, viazi vikuu, ndizi. Sasa watu wanahamia vyakula vilivyorahisishwa kama vile wali.
Wakati Bernice Asiedu anawaona wapenda mazoezi kama vile Rushi Hiazi, anafahamu kuwa mahitaji ya kufanya mazoezi yanaongezeka. Bernice angali anakabiliwa na changamoto ya namna ya kufadhili masomo ya mazoezi yanayoandaliwa katika eneo la kuegesha magari.
Unapaswa kufanya bila malipo ili uweze kuwapata na kuwasajili wanawake wengi iwezekanavyo.
Najihisi vizuri ninapofanya mazoezi. Sijihisi kuwa mwenye wasiwasi kama nilivyokuwa awali.
Mwalimu wa mazoezi Bernice Asiedu anasema inafurahisha anapoona nguvu na ujasiri ulioimarika katika wanawake walioko karibu yake. Mpango wake wa siku za usoni ni kufungua kituo chake cha mazoezi.